Lakini neno la leo lina uzito wake kwa sababu wanasema kwamba Mungu hatakuacha kamwe wewe unayemwamini. Sasa hapo ndipo pana changamoto. Je, wale wanaomwamini lakini wanapitia changamoto za kiafya, changamoto za uchumi, changamoto za mambo ya kazini, je, wataamini kwa hili? Mungu anasema kwamba nitakuwa nanyi hata katika mazito mnayoyapitia. Na katika imani hiyo basi leo neno linatuasa kwamba tunapomwacha Mungu kumtafuta miungu ama kuwatafuta miungu wengine wadogo, basi matokeo yake huwa sio mema mwisho wa siku. Kuombe basi tuendelee kutembea katika nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ametujalia, na ndiyo sababu yetu kila siku, kila kuchao tunafika mbele ya altari yake kuweza kutoa shukrani, lakini pia kuomba zaidi na hasa nguvu ya kuweza kustahimili yale mapito ambayo siyo ya kawaida kwa mwanadamu yeyote. Hakuna mtu anayeishi bila changamoto hizo za mara kwa mara. Kumbe basi neno la tuasa tuwe watu wa kumtegemea Mungu, hasa kipindi kigumu tunapopitia. Tuombe Mungu basi katika kutuambia kwamba tusiogope, tusiogope kweli, maana yupo pamoja nasi na mwanga wake haufifii. Ndugu zangu, mara kadhaa sisi, mimi na wewe, tumeangalia kwingineko na sio kwa Mungu kwa sababu ya changamoto tulizozipitia. Hebu tuombe yeye katika huruma yake, tunapokiri kwamba sisi ni wenye dhambi, basi atustahilishe.